Wakiongea na Khomein TV, baadhi ya madereva bodaboda na machinga waliofika kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya kushiriki ujenzi wa ofisi hiyo wamesema kiasi hicho cha fedha kilichotolewa na serikali ni ishara ya wazi kuwa Rais Samia anaendelea kulikumbuka kundi hilo kwa kuliwekea mazingira sahihi ya kibiashara.
Kwanza namshukuru kwa mawazo haya ambayo ya kwa pamoja katika namna ya kutufikiria kundi letu, katika namna ya kutujengea ofisi, kwa maana kutujengea ofisi, kutuunganisha kuwa pamoja ili tuone namna gani ya kuweza kutusaidia, kwa sababu kama hatui pamoja inakuwa shida katika namna ya kutufikia. Lakini kama hivi kutujengea ofisi na kuanza kutuunganisha, manake anaanza procedure za awali katika namna ya kutusaidia. Kwa hiyo nina imani tutafikia malengo mazuri katika kundi letu kuhakikisha angalau uchumi wetu na sisi unakuwa.
Hii ni ahadi ya mama ambayo alituahidi kwa muda mrefu sana, na tulikuwa tuna kiu ya kutaka kuona kile ambacho mama ametuahidi, lakini mwisho wa siku alichotuahidi mama ametutekelezea.
Wajasiriamali wadogo machinga pamoja na maafisa usafirishaji maarufu bodaboda mkoani Lindi wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ametutilia fedha kwa ajili wa ujenzi wa ofisi yetu, na sisi tumeipokea kwa nguvu moja, na tunamwahidi mama kwamba tunalolifanya hapa hatutomwangusha.
Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yao mkoani humo.
Kwanza tunashukuru mpaka hapa tulipofikia, kwa maana kwamba mchakato tunauona toka unaanza kukua mpaka tulipofikia hii stage, kwa sababu kama ni material na msingi unachimbwa na bado watu wa manunuzi wanaendelea kufanya manunuzi. Kwa hiyo tunashukuru sisi ambao tuko site tunaona ama kwa hakika kazi inafanyika.
Awali mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Lindi Juma Nwele amekiri kupokea fedha kiasi cha shilingi milioni 10 huku akieleza kuwa ujenzi wa ofisi hiyo unatokana na utekelezaji wa ahadi aliyoitoa Mheshimiwa Rais Samia wakati akiwahutubia wananchi wa mkoa wa Geita Oktoba 15 mwaka 2022.
Na maelekezo ambayo tumepewa ni kwamba tujenge ofisi ili kundi hili maalum ambalo linatekeleza shughuli zake za ujasiriamali zipate sehemu yenye hadhi nzuri, ili iwe ni kituo sasa cha kuwasiliana kati ya wao wenyewe, lakini pia na upande wa serikali na wadau wengine. Kwa hiyo tulipopata fedha tumewashirikisha wamachinga wenyewe, na uzuri wao wenyewe wameshiriki katika kutafuta lile eneo. Sisi serikali pamoja na wataalamu, kazi yetu ilikuwa tu ni kuwaelekezana.